Karibishe tuwe na tafakari fupi ya maana sana inayohusiana na mahusiano. Na nitakwambia kwa nini nataka tuangalie neno mahusiano, kwa sababu kwenye dunia tunayoishi sasa mahusiano ndiyo kila kitu. Kwa sababu kuishi kwetu kunategemea mahusiano, ofisini, biashara, nchi na nchi, lengo kubwa ni mahusiano na mawasiliano. Mahusiano yana namna ambavyo yanajengwa na yuko mwanzilishi aliyoyaanzisha. Inaaminika ukijifunza vizuri Biblia, chanzo cha mawasiliano na mahusiano ni Mungu. Mungu ndiye mwanzilishi wa mahusiano. Narudia vizuri hapo ili tuweze kwenda pamoja. Mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu na sio mwanadamu. Na yeye ndiye designer aliye design. Ndio maana anaitwa mwanzilishi, ndio wa kwanza kuyaanzisha. Mahusiano Mungu aliyalenga yawe na mtazamo chanya tu, yasiwe na mtazamo hasi. Lakini leo kwenye maisha tunayoishi tuna mtazamo hasi na mtazamo chanya. Nikiwa namaanisha nini? Mahusiano yanapokuwa mazuri tunasema ni mahusiano chanya. Mahusiano yanapokuwa mabaya tunasema ni mahusiano hasi. Sasa ni vizuri kujua kwa nini mahusiano yanakuwa mabaya. Je, mwanzilishi wa mahusiano wakati anatengeneza kitu kinachoitwa mahusiano, lengo lake yeye lilikuwa nini kwenye jambo linaloitwa mahusiano? So ni muhimu sasa tukaangalia kwa kina lengo la Mungu alivyotaka mahusiano yawe na jinsi ambavyo matokeo ya mahusiano tulionayo leo. Na ndio maana kuna wakati tunajichanganya sana tunapojifunza mahusiano. Wakati mwingine tunajifunza mahusiano tulionayo tukishindwa kufananisha na mahusiano tuliyopaswa tuwe nayo. Nirudie kidogo hiyo statement ili tuweze kwenda pamoja. Tunajifunza mahusiano tulionayo, tunashindwa kuelewa mahusiano tuliyopaswa tuwe nayo. Kwa nini? Kuna namna ambavyo Mungu alihitaji mahusiano yawe na kuna vile ambavyo tunayo leo. Nitakupa mifano tunapoelekea ninachohitaji tujifunze. Mfano, sasa hivi mahusiano yanapokuwa mabaya yamezalisha kitu kinaitwa taraka kwenye ndoa. Mke na mume wakiwa hawaelewani, kuna hati ya taraka. Kumbuka, hati ya taraka ya kuachana haikuanzishwa na Mungu, ila binadamu waliitengeneza. Na ndio maana tunasema ni hati official iliyopitishwa kisheria inayoruhusu mwanamke na mwanaume kuachana. Kwa nini wanaachana? Kwa sababu mahusiano yamekuwa sio mazuri. Kwa hiyo tatizo ni mahusiano. Lile karatasi la hati ya taraka mnapokabidhiwa ili muachane, huwa halijatatua mgogoro mlionao. Kwa mfano, mwanaume labda ni mkali, anapiga. Mwanamke labda anatukana. Kwa hiyo mwanamke anapomtukana mwanaume, mwanaume anampiga. Na kwa sababu hiyo wanakwenda mahakamani ili waachane. Na kweli wanaachana. Lakini kwa nini nasema hawajatatua mgogoro? Mpigaji anaondoka akiwa mpigaji ila ameachana. Mtukanaji anaondoka akiwa mtukanaji ila wameachana. Kwa hiyo hawa wawili wanapotengana bado hawajasolve tatizo. Kule wanakokwenda wana uwezo wa kuwa tatizo. Hiyo tunasema mtazamo hasi mahusiano yanapokuwa mabaya. Sasa hii hati ya taraka ukichunguza sana, baada ya kuleta suluhisho la mahusiano, tunaweza tukasema linaongeza matatizo. Unamaanisha nini unaposema linaongeza matatizo? Mama na baba wanapoachana, mara nyingi sana watoto wanaathirika. Watoto wanapoathirika, kwa ujumla jamii inaathirika. Jamii inapoathirika, basi tunapata matokeo mabaya. Leo tuna vijana wengi wakabaji, tuna vijana wengi wezi, tuna vijana wengi walioathirika na madawa ya kulevya. Ukifuatilia chanzo cha matatizo yao utagundua mama na baba waliachana, walipoachana wakakosa malezi mazuri, na kwa sababu hiyo wakajikuta wameingia kwenye dimbwi la kutokuwa vijana sahihi. Je, unafikiri taraka inaleta ufumbuzi wa tatizo la mahusiano? Na kwa sababu hiyo nataka sasa tujifunze kwa kina kuhusiana na mahusiano, kwa sababu tuna uwezo wa kudili na taraka, kumtenganisha mke na mume, lakini tukasahau matokeo ya taraka yana uwezo wa kuwa matokeo mabaya zaidi. Maana kijana wa kiume au wa kike ambao wazazi wake wametengana akaingia mtaani, ana uwezo wa kuja kuwa mtu hatari sana na kuleta changamoto kubwa kwa jamii tunayoishi. Lakini ukitrace back utagundua Tatizo lililompelekea kuwa hivyo ni mama na baba kuachana. Kwa nini waliachana? Kwa sababu hawakuwa na mahusiano mazuri. Sasa mahusiano ni nini? Na ni kitu muhimu sana na kina madhara makubwa sana. Na wakati mwingine mahusiano yanapokuwa mabaya huwa yanaleta maumivu, na wakati mwingine hata watu wanauana na kusababisha madhara makubwa zaidi. Sasa turudi tujifunze mahusiano ambayo mwanzilishi wa mahusiano alihitaji tuwe nayo. Na narudia hapa ili tuweze kwenda pamoja. Ni vizuri kujifunza mwanzilishi wa mahusiano alihitaji tuwe na mahusiano ya aina gani, kwa sababu una uwezo wa kuwa na mahusiano ulionayo leo ambayo yasiwe yale ambayo aliyehitaji tuwe nayo, aliyadesign tuwe nayo. Kwa hiyo ni vizuri turudi ili tujisahihishe wenyewe. Je, aina ya mahusiano tulionayo ndio ile ambayo mwanzilishi wa mahusiano alihitaji tuwe nayo? Sasa wote tunaamini kwamba mwanzilishi na muumbaji wa dunia ni Mungu, na kwa sababu hiyo mwanzilishi wa mahusiano ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyekuwa na wazo linaloitwa mahusiano kwenye kichwa chake. Sisi binadamu hatukuwa tunajua, maana hatukuwepo. Kwa hiyo designer wa mahusiano ni Mungu. Sehemu salama ya kujifunza mahusiano yanayopaswa tuwe nayo inapatikana kwa mwanzilishi ambaye ni Mungu. Wanapenda kuchukulia mfano kwamba product yoyote inayotengenezwa, mwenye taarifa sahihi kuhusiana na hiyo product ni manufacturer, ni mtengenezaji wa hiyo product ndio ana taarifa sahihi. Sasa mimi ili niweze kuitumia vizuri hiyo product, nahitaji kupata taarifa sahihi kutoka kwa mtengenezaji wa hiyo product. Sasa wakati huu nataka tuangalie product inayoitwa mahusiano, ambaye mzalishaji wa hiyo product ni Mungu, na huyu Mungu ana maelekezo ya namna tunavyopaswa kuitumia product inayoitwa mahusiano. Maana tukiyatumia kinyume na Mungu anavyohitaji, ndipo anazalisha kitu kinachoitwa taraka. Taraka maana yake ni kutokuwa na mahusiano sahihi, ambayo Mungu hakuanzisha mahusiano yasiyo sahihi. Mungu alianzisha mahusiano sahihi. Lakini kwa nini tuna mahusiano yasiyo sahihi? Kwa sababu tutajifunza leo, zipo sababu zilizopelekea leo duniani tuna mahusiano kinyume na Mungu aliyoyaanzisha. Sasa turudi kwenye kiini cha mahusiano. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa mantiki hiyo, kuna Mungu, kuna mwanzo na kuna kazi aliyoifanya ya kuumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu alikuwa wa kwanza, akauanzisha mwanzo, lakini katika mwanzo upi? Aliumba mbingu, akaumba nchi. Biblia ya Kiingereza inasema in the beginning. Biblia ya Kiswahili inasema hapo mwanzo. Una uwezo wa kutafsiri vizuri kwa Kiingereza kwamba in the beginning maana yake ndani ya mwanzo. Inamaanisha nini? Mwanzo ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu hana mwanzo, hana mwisho, ila mambo yote huanzia kwake, nje na yeye. Namaanisha nini? Yeye hana mwanzo, hana mwisho, ila vingine vyote alivyovifanya viwepo vimeanzia kwake yeye. Nisikilize vizuri ili unielewe. Yeye Mungu mwenyewe hana mwanzo, hana mwisho, lakini kila alichokianzisha yeye Mungu kimeanzishwa na yeye, kina mwanzo ambaye ni yeye, ila yeye mwenyewe hana mwanzo. Kwa mantiki hiyo sasa, mahusiano yana mwanzo, mwanzo alivyotaka Mungu yawe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 18, Biblia inasema hivi: Mungu akasema. Na ukumbuke Mungu anaongea mwenyewe. Hii inaposema Mungu akasema, sio anaongea na watu wengine. Ukisoma Biblia yako utagundua kitabu cha Mwanzo kimeandikwa na Musa. Musa aliandika miaka mingi ilikuwa imepita, alikuwa akiona kwa maono na ndoto, kisha anaandika. Kwa hiyo Musa anaposema Mungu akasema, Musa anamuona Mungu akijadili mwenyewe, Mungu mwenyewe akijadili. Ndio maana anatumia Mungu akasema. Hata wakati Mungu anamuumba mwanadamu katika Mwanzo 1 fungu la 26, Musa anasema Mungu akasema. Maana yake Musa anamuona Mungu akisema kile anachotaka akifanye. Ndio maana Musa anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ukienda Mwanzo 2:18, Musa anaandika Musa anaandika si vema mtu huyu awe peke yake. Musa anaandika kile ambacho Mungu anakisema. Mungu anasema nini? Si vema mtu huyu awe peke yake. Lakini swali la kwanza la msingi unalopaswa uliweke kichwani, Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, utakubaliana na mimi, wakati huo kulikuwa tayari kuna mtu mwingine. Kuna mtu mwingine ambaye Mungu anasema mtu huyu niliyokwisha kumuumba hapaswi awe peke yake. Sasa tusianze kuangalia kwa nini Mungu anasema mtu asiwe peke yake. Ni vizuri kwanza tuanze kujua huyu mtu ambaye wa kwanza Mungu aliyemuumba anayesema asiwe peke yake, huyu mtu yeye alikuwa ana sifa gani zinazomfanya asiwe peke yake? Ni kitu muhimu sana. Ana sifa gani zinazomfanya asiwe peke yake? Issue sio kutokuwa peke yake. Issue alikuwa na sifa gani za kumfanya asiwe peke yake. Sasa Mwanzo 2 fungu la 7, Mungu anasema alichukua mavumbi ya ardhi akayapulizia pumzi akamuumba mwanadamu. Kumbuka huyu mwanadamu alikuwa mmoja, single person, mmoja. Neno single kwenye dictionary wanasema alikuwa separate, unique na whole, yani alikuwa wa pekee, yani tofauti na mtu mwingine yoyote, alikuwa na sifa zake peke yake na alikuwa amekamilika. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akimwangalia Adamu, Adamu alikuwa amekamilika, hana mapungufu yoyote. Na kama ulikuwa ufahamu, sio Adamu aliyehitaji mtu mwingine. Adamu alijitosheleza, hakuwahi kuhitaji mtu mwingine. Ila Mungu mpango wake aliyokuwa nao kabla Adamu hajakuwepo, Mungu alikuwa anahitaji kuwa na mtu zaidi ya mmoja. Ndio maana Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa sababu mwenye plani ya idadi gani ya watu anaowahitaji ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye anayehitaji zaidi ya mtu mmoja, lakini Adamu hakuwahi kuona uhitaji wa kuhitaji mtu mwingine, ila yeye alijiamini ni wa pekee, amekamilika, hakuwa na dosari yoyote, na alikuwa akiendelea na shughuli zake kwenye bustani ya Eden, hata kutoa majina kwa wanyama. Hiyo inaonyesha kwamba hakuwa na mapungufu yoyote. Sasa tunaposema si vema mtu huyu awe peke yake, ili fungu watu wengi wamelitafsiri tu kwa njia moja, lakini lina maana kubwa mbili. Maana ya kwanza ambayo wengi wanaimiss, Mungu anaposema si vema mtu huyu awe peke yake, Mungu alikuwa anazungumzia hahitaji mtu mmoja tu, anahitaji mtu zaidi ya mmoja. Sikiliza vizuri, Mungu anaposema anahitaji mtu zaidi ya mmoja, hahitaji mtu anayemtegemea mtu mwingine, ila anahitaji watu wawili waliokamilika ambao watashirikiana pamoja. Kwa hiyo Adamu anapoumbwa, anaumbwa akiwa amekamilika. Mwanamke anapoumbwa, anaumbwa akiwa amekamilika. Alafu Mungu hahitaji mtu awe peke yake. Kwa hiyo pointi ya kwanza sio ndoa. Pointi ya kwanza, Mungu alikuwa anaumba mtu asiishi peke yake. Kwa hiyo sio salama kwa mwanadamu kuishi bila kuwa na mahusiano. Sasa wengi akili zetu ukishasema mahusiano huwa automatically tunakimbilia kwenye mahusiano ya boyfriend and girlfriend, mke na mume. Lakini tunaposema neno mahusiano, maana yake asiwe mtu zaidi ya mmoja. Wakati Mungu anaanza kuumba alikuwa mtu mmoja, lakini tageti ya Mungu alionayo, anajua kabisa mbeleni anahitaji zaidi ya mtu mmoja na watatokea watu wengi. Mfano hivi sasa hivi ninavyoongea na wewe, hilo fungu haliwezi kuwa applicable linalosema si vyema mtu huyu awe peke yake, kwa sababu hakuna mtu aliye peke yake leo duniani. Ukija kwenye familia zetu tumezaliwa wengi. Mfano mimi tumezaliwa tuko 6, sijui wewe mmezaliwa mko 4. Kwa hiyo hakuna mtu aliye peke yake, na hicho ndicho Mungu alichokuwa anakihitaji. Alikuwa anahitaji binadamu tu interact, tuishi pamoja. Hiyo pointi ya kwanza muhimu sana ambayo nataka uiweke kichwani. Jambo la pili sasa, ndani ya kutokuwa peke yetu hivi tunavyo interact, Mungu akatupa uchaguzi wa kuchagua kuwa na mke na mume. Usisahau hivi vitu hivi. Ukisoma vizuri Biblia yako utagundua Mungu alimpresenti mwanamke kwa mwanaume, mwanaume akamchagua mwanamke kuwa mke wake. Na nitakwambia kwa nini. Kwa sababu binadamu wa kwanza hawakuwa na mapungufu yoyote, ndio maana walipoumbwa wawili wakaenda kwenye stage ya pili ya mke na mume ili kuleta familia na watu wengine. Sasa leo tunapoishi kwenye dunia tuliopo sasa, watu ni wengi.
Mimi natoka mkoa wa Dodoma, nichukulie Dodoma tu, tuko watu wengi. Kuna mkoa unaitwa Mara, wako watu wengi. Leo kijana wa Mara anaweza akamwona binti wa Dodoma, wanaweza wakakutana, wanaweza wakainteract. Kinachoanza hakianzi mke na mume, kinachoanza si vizuri uwe peke yako. Maana yake tuko na watu wengi tunaoishi nao. Sasa kwenye kundi la watu wengi tulio nao, je, yupi anayepaswa awe mke wangu? Yupi nayepaswa niolewe naye? Hapo sasa ni stage ya pili tunaopaswa tujifunze. Nisikilize vizuri, si kila mtu anapaswa kuwa mke wako, ila kila mtu anapaswa kutokuwa peke yake. Naomba niiweke vizuri kabisa. Si kila mtu anapaswa kuwa mkeo au mumeo, ila si kila mtu anayepaswa kuwa peke yake. Kwenye swala la kutokuwa peke yako halina mjadala, halina kuchagua. Mungu anasema si vyema watu wawe peke yao, tuko wengi tayari, hilo halina kuchagua. Ila katika huku kutokuwa peke yetu, tunapaswa tufanye uchaguzi sasa wa kupata mke ama kupata mume sahihi. Sasa uchaguzi unafanywaje? Jambo la kwanza muhimu nalotaka uliangalie, kabla mwanaume ajawa na mahusiano na mwanamke, alianza kuwa na mahusiano na Mungu. Kabla mwanaume ajawa na mahusiano na mwanamke, alianza kuwa na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza sasa hivi hauko peke yako. Leo duniani kama unafanya kazi ofisini, mko wengi. Kama ni mwanafunzi huko shuleni, kuna wanawake na wanaume. Kama mtaani kwako unakoishi, kuna wanawake na wanaume. Pale unapofanyia biashara kuna wanawake na wanaume. Tayari swala la kutokuwa peke yako Mungu ameshalisolve. You are not alone, hauko peke yako. Lakini tahadhari muhimu sasa, okay, kwa kutokuwa kwetu, kwa kutokuwa peke yetu sasa sisi tuliokuwako duniani ambao hatuko peke yetu tayari, tunawezaje kuchagua mke ama mume sahihi atakayenifaa kwenye ndoa? Sasa ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 4 fungu la 4 inamzungumzia shetani ameleta elimu kinyume na Mungu. Katika Mwanzo 2 Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye ni mwanamke. Lakini ukienda Mwanzo 3 anakuja kiumbe mwingine anaitwa shetani, anasema Mungu amesema msile, kuleni hamtakufa. Kwa hiyo kuna elimu inayoletwa na shetani na kuna elimu inayoletwa na Mungu. Elimu ya shetani inaharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu. Inaharibu vipi? Mungu aliwaambia wazazi wetu wa kwanza, miti yote mnaweza kula, mti huu msile. Shetani akaja akaenda kinyume na Mungu, asema hapana, kuleni. Maana yake akaharibu mahusiano kati ya mtu na Mungu. Hakuishia hapo tu. Cha pili, akaharibu mahusiano kati ya mtu na mtu. Mungu anapomuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anaambia nimejificha, niko uchi. Mungu anamwambia umejuaje uko uchi? Adamu akatengeneza uhusiano mbaya na mkewe. Anamwambia Mungu, ni huyu mwanamke uliyenipa. Tayari mahusiano ya mtu na mtu yakafa. Sasa leo duniani tuna elimu kubwa mbili. Tuna elimu sahihi kutoka kwa Mungu na tuna elimu isiyokuwa sahihi ambayo haitoki kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo unapaswa kuwa makini sana unapohitaji kuhusiana na watu, kwa sababu kuna aina mbili za mahusiano. Kuna watu walio kwenye mahusiano yasiyo sahihi na kuna watu ambao wanatengeneza mahusiano sahihi. Unawezaje kumjua asiye kwenye mahusiano sahihi na aliye kwenye mahusiano sahihi? Cha kwanza muhimu, binadamu yoyote hapaswi kuanzisha mahusiano na binadamu mwenzie kama hana mahusiano na Mungu, kwa sababu Mungu wakati anaanzisha mahusiano alianzisha mahusiano ya mwanaume na Mungu kabla ya mwanamke. Sasa jiulize, huyo uliye naye sasa kwenye mahusiano anamuheshimu Mungu? Kama ni kijana wa kiume, wewe ni kijana wa kike, mko kwenye mahusiano, mnahitaji muoane na mnashiriki tendo la ndoa, na Mungu anasema usizini. Maana yake kama mnashiriki tendo la ndoa hamumuheshimu Mungu. Maana yake mna mahusiano yaliyo kinyume na Mungu, na ninyi wawili hamfai kuwa mke na mume. Kwa nini? Kwa sababu hamjatunza kwanza mahusiano kati ya wewe na Mungu. Mahusiano ya kwanza ni kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo mtu anayemheshimu Mungu hawezi kuzini, na kwa sababu hiyo atakuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na kwa kuwa kwake na mahusiano mazuri na Mungu, maana yake atakuwa na mahusiano mazuri na wewe unayetarajia kuwa mumeo au kuwa mke wako. Kwa hiyo pointi ya kwanza sasa, tuko we are not alone, hatuko alone sasa hivi.
Tuko watu wengi duniani, tuko makabila mengi, tupo mataifa mengi, tuko binadamu kutoka nchi tofauti. Pointi ya kwanza, unapohitaji mke unaangalia, je, huyu binti nayehitaji kumuoa anamuheshimu Mungu? Huyu kijana anayehitaji kunioa anamuheshimu Mungu? Kwa sababu asiyeweza kumaintain mahusiano na Mungu hawezi kumaintain mahusiano na wewe. Sasa wengi wetu leo tunaendeshwa na hisia, tunaacha reality. Sasa hivi nahofia sana kwa sababu ya haya maendeleo. Unakuta tuna fashion sasa hivi, kijana wa kike kuwa na mwanaume boyfriend na kushiriki ngono imekuwa ni kitu cha kawaida. Yani tuna promote kabisa kwamba this is my boyfriend. Yani ndio culture, ndicho naweza kusema ndio culture tulioikuta wakati tunakuwa. Sasa kukikuta kitu haina maana ndicho kitu sahihi. Leo duniani ukimwambia mtu kwamba unapaswa uishi bila kuwa na mahusiano ya kingono na mwanamke au mwanaume mpaka siku ya ndoa, anakuona wewe kama ni mtu uliyepitwa na wakati, anakuona kama wewe ni mtu sijui. Hapana, ukweli kuhusu mahusiano sahihi ni lazima turudi kwa Mungu aliyeanzishaje na sio binadamu anaishije, kwa sababu sio binadamu aliyeanzisha mahusiano. Binadamu anaweza akaenda kinyume na Mungu kwenye mahusiano aliyonayo. Kwa hiyo mimi sipaswi kukopi kutokana na mwanadamu, napaswa kurudi Mungu anasemaje. Okay, Mungu ananihitaji niwe na mahusiano na yeye kwanza, na nikiwa na mahusiano na yeye kwanza, maana yake nitakuwa separate, sitajifananisha na mtu mwingine. Cha pili, nitajitambua kwamba mimi ni wa pekee. Cha tatu, nitajiona nimekamilika. Kwa mantiki hiyo, sitaendeshwa na namna gani mwingine anaishi, namna gani mwingine anafanya, namna gani anavaa, namna gani anakula, namna gani anaonekana. Mimi nitakuwa na mahusiano na Mungu na nitajiamini. Kwa sababu hiyo, sitavaa vibaya kwa sababu kuna mtu maarufu amevaa. Sitavaa vibaya kwa sababu kuna mtu amevaa, wala sitapata confidence ya kuvaa vibaya kwa sababu ya kumwangalia mtu mwingine, kwa sababu maisha yangu hayapimwi na kumwangalia mtu mwingine. Maisha yangu ni mahusiano yangu na kile Mungu anachohitaji nifanye. Muonekano wangu hautaendeshwa na mtu mwingine. Nitajifurahia jinsi nilivyo na nitajivunia jinsi nilivyo na nitakuwa comfortable kwa namna nilivyo. Kwa mantiki hiyo, sitayumbishwa na watu wengine, ila nitasimama kwenye uasilia wa mahusiano nayopaswa niwe nayo. Kwa hiyo niombe especially mabinti unayenisikiliza sasa, kuwa makini sana kwenye kizazi tulichonacho leo. Leo watu wengi hawana mahusiano sahihi na wanachukuliwa na wimbi la ulimwengu na namna ulimwengu unavyoenda, na kwa sababu hiyo tunapoteza uthamani wa kuingia kwenye ndoa zilizo sahihi. Na usisahau, wewe ukishakuwa hauna mahusiano sahihi na Mungu, maana yake utaingia kwenye ndoa isiyokuwa sahihi. Na ukishaingia kwenye ndoa isiyokuwa sahihi, matokeo yake sasa talaka. Kwa nini talaka inatokea? Kwa sababu mwanamke na mwanaume walioingia kwenye ndoa hawakuwa sahihi. Kwa nini hawakuwa sahihi? Mwanamke hakuwa na uhusiano binafsi na Mungu na mwanaume hakuwa na mahusiano binafsi na Mungu. Lakini pindi mwanaume anapokuwa na mahusiano binafsi na Mungu na mwanamke anapokuwa na mahusiano binafsi na Mungu, hawa wawili wanapokutana, Mungu akiwa kati yao, maana yake wanakuwa na mahusiano sahihi. Huwa napenda kusema kwamba kama mwanaume na mwanamke mliweza kuwa kwenye uchumba pasipo kukutana kimwili mpaka mnaingia kwenye ndoa, inawajengea confidence ya mahusiano sahihi. Kwa mimi ni kuombe, jivunie kuwa single, jivunie kuwa wa pekee, jivunie kumaintain mahusiano na Mungu, jisikie vizuri kuwa na mahusiano sahihi na Mungu, jisikie vizuri kuto kuishi kama watu wengine wanavyoishi. Anza kuwekeza kuwa mtu wa thamani, yule ambaye Mungu alikuumba uwe. Kitu cha tatu ambacho watu wanakichanganya, wanafikiri kwamba Mungu anakuchagulia mke. Hapana. Naomba niseme vizuri sana unielewe. Mungu hakuchagulii mke. Takwambia kwa nini. Kwa sababu ya kwanza, Mungu ametuumba tukiwa na uhuru wa kuchagua. Sasa akinichagulia, maana yake matokeo yoyote mabaya yatakayotokea kwenye ndoa, Mungu anahusika. Kama Mungu anaweza kunichagulia mke, basi unafikiri kipi ni zaidi kwa Mungu kati ya kunichagulia mke na kunichagulia wokovu wa kuokolewa? Kwa nini wokovu nachagua mwenyewe, mke anichagulie Mungu? Kwa hiyo ondoa hiyo mindset kichwani, Mungu anakuchagulia mke. Hapana. Anachokifanya Mungu ndicho alichokifanya kwa Adamu. Tofauti iko hapa.
Leo kwenye dunia tunayoishi, tunaishi dunia ya dhambi. Kwa hiyo tuna makundi ya watu wawili, tuna waovu na waaminifu. Lakini kabla dhambi haijaingia, Adamu akiwa kwenye bustani ya Eden, hakukuwa na waovu na waaminifu, ila kulikuwa na waaminifu peke yake. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Mungu alikifanya baada ya kumwona Adamu amekamilika, hana mapungufu yoyote, Mungu akamuumba mwanamke. Mungu hakumuumba mwanamke ili aolewe, ingawa pia Mungu ana plani hiyo ya ndoa, na akamleta kwa Adamu, kwa sababu Adamu yuko single, separate, unique na whole, na mwanamke yuko single, separate, unique na whole. Wanapokutana pamoja, Adamu anamchagua mwanamke kuwa mke wake na anamuoa. Hakukuwa na mwanamke mwingine, na wakati huo hakukuwa na maisha mabaya ya dhambi. Kwa hiyo Adamu anafanya uchaguzi automatically. Lakini wewe unayenisikiliza sasa hivi, kwenye dunia tunayoishi leo kuna mambo mengi sana. Wako watu wanaomwamini Mungu na wako watu wasiomwamini Mungu. Wako watu wacha Mungu na wako watu wasio wacha Mungu. Kwa hiyo wewe hapo unayenisikia sasa, unapaswa kufanya uchaguzi wa mwanamke gani awe mkeo na mwanaume gani awe mumeo. Jambo la kwanza la kuliangalia, single maana yake separate, unique and whole. Single maana yake ni mtu wa kiume ama mtu wa kike mwenye mahusiano na Mungu. Kwa hiyo pamoja na kwamba leo tuko watu wengi waaminifu na wasio waaminifu, kazi yangu duniani sio kuchagua watu waaminifu. Kazi yangu mimi ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Nitakapokuwa mwaminifu kwa Mungu, nitakutana na waaminifu kwa Mungu. Kwa nini nitakutana nao? Kwa mfano, wewe ni kijana sasa, umeamua na kuwa mwaminifu kwa Mungu, hauibi, hauui, hauzini. Kwa mantiki hiyo, kwenye kizazi tunachoishi sasa ambacho ngono imekuwa ni kitu cha kawaida and people they don't care, hawachukulii kama ni kitu cha thamani, wewe utaanza kuishi tofauti na wao, hautakuwa na mambo hayo, na kwa sababu hiyo utaanza kuwavutia wengine, na wewe utakutana na watu wenzio wanaoishi hivyo. Kwa hiyo automatically utakuwa na wigo mpana sasa wa kufanya uchaguzi kwamba sasa huyu ananifaa kuwa wa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna nilivyoangalia mimi ninavyomheshimu Mungu ndivyo naye anavyomheshimu Mungu, mimi ninavyompenda Mungu ndivyo naye anavyompenda Mungu, na kwa sababu hiyo huyu na mimi tunafaa kuwa pamoja. Nisikilize vizuri, Mungu akitujalia tunaendelea series za karibia siku 16 za hili somo. Mbeleni nitakuja kukwambia kwamba kuna makundi mawili makubwa sana, na haya makundi yanapatikana kote kwenye ndoa na nje ya ndoa. Usipange kukosa session ya somo inalofuata. Lakini leo nilitaka ujue hivi, talaka ni matokeo ya ndoa. Ndoa ni muunganiko wa mtu mke na mtu mume. Ili talaka zisiwepo, ni lazima turudi kinachosababisha talaka ni ndoa. Okay, ili ndoa itokee, nini kinahitajika? Anahitajika mtu mke na mtu mume. Turudi kwenye Biblia, mtu mume alipatikanaje na mtu mke alipatikanaje? Tumeona leo hapa, wa kwanza kuumbwa alikuwa mwanaume aliyekamilika, hakuwahi kufikiri kwamba anahitaji kuwa na mtu mwingine, alikuwa amejitosheleza na alikuwa na mahusiano na Mungu kabla hajawa na mahusiano na mwanamke. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza sasa, haupaswi kuhangaika kuwa na mahusiano na mwanamke ama mwanaume. Unapaswa kwanza kujenga mahusiano sahihi na Mungu. Ukijenga mahusiano sahihi na Mungu katika jamii unayoishi, utakuwa na mahusiano sahihi na watu wanaokuzunguka. Kama ni nyumbani kwenu mmezaliwa watu 8, wa kike wawili, wa kiume wote, ina maana utakuwa ukiishi nao vizuri. Majirani zako utakuwa ukiishi nao vizuri. Kwa nini? Kwa sababu una mahusiano na Mungu. Binti vivyo hivyo. Hawa wawili hawa wenye mahusiano mazuri na Mungu ndio wanaoweza sasa kuamua kwamba sisi tuna uwezo wa kuingia kwenye taasisi inaitwa ndoa, mke na mume. Na wanapoingia kwenye ndoa hawa watu wa aina niliyoyasema, hatutegemei talaka kutoka kwao. Talaka inatokea kama mtu mume na mtu mke hawana mahusiano mazuri na Mungu, wanakutana, wanatengeneza mahusiano yasiyokuwa mazuri. Ndio hayo utakuta kuna kupigana, kutukanana, kushindana, kutokuwa waaminifu kwenye ndoa, kutokutulia, kuhangaika. Haya yote yanapotokea sasa, yanatokea kwa sababu watu wawili waliokutana ambao sio sahihi, na kwa sababu hiyo wametengeneza ndoa isiyokuwa sahihi, na mwishoni ni kutengana. Sasa mimi nikuombe, zingatia haya tuliyojifunza leo, Kwenye sehemu ya kwanza hili somo, ili utengeneze mahusiano yako sahihi ya sasa kabla hujaoa. Namaanisha nini? Watu unaozunguka na kuinteract nao. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, hautaumiza watu. Nitalisema mbele, hautakuwa na ex. Yani kuwa na maex maana yake kutokuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa nini unakuwa na msichana huyu, msichana yule, msichana yule? Kwa sababu hauna mahusiano mazuri. Kwa hiyo maintain mahusiano yako kwanza binafsi na Mungu. Tengeneza thamani yako katika jamii unayoishi. Jivunie kuwa tofauti na watu wengine na usiendeshwe na pressure. Mabinti wengi leo akishafikisha miaka 25 hajaolewa, anaanza kupaniki, anaanza kusema mimi mbona hawanioni. Hiyo yote ni dalili ya kukuonyesha you are not single. Wewe kama uko single, maana yake ni separate, unique and whole. Huna haja ya kujikompea na mtu mwingine, kwa sababu hauolewi kwa sababu mtu mwingine ameolewa. Wewe utakuwa mtulivu, utajiheshimu na utajenga thamani yako, na kwa wakati muafaka Mungu atakujalia na utatengeneza ndoa salama isiyokuwa na kitu kinachoitwa taraka. Mungu akitujalia, usikose sehemu ya pili ya hili somo. Nataka nikuonyeshe kwamba kuna watu walio kwenye ndoa na wasio kwenye ndoa ambao kwa Mungu wanahesabiwa wako kwenye kundi hili moja. Don't miss. Mungu akubariki. Karibu tena wakati mwingine.